Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chetu mwalimu wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo twazungumza mada muhimu yenye uzito sana katika mujtamaa wetu baina ya mtu na mke wake, mume na mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yandhuru llaha ila rajulun ata rajulan au imra'atin fi duburiha, rawahu Tirmidhi. Akwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamwangalii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja mwanamume ambaye atamwingilia mwanamume mwenzake au mwanamke katika tupu yake ya nyuma, katika duburiha, tupu yake ya nyuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya kwa ajili kitendo kama hicho ni kitendo kibaya chenye kudhuru afya, na pia hata wakati wa uzaaji wa mtoto mwanamke hupata shida mtoto kutoka akifanya tendo kama hilo. Kisha pia ni katika mambo ya liwat, katika watu wa kaumu Lut walioangamizwa na Mwenyezi Mungu ndio walikuwa wakipenda tabia hiyo, na ni adhabu na ni hasara kwa mja kufanya mambo kama hayo. Maana hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mal'una man ata mraatahu fi duburiha, amelaaniwa. Hiyo hadithi imepokewa na Abi Daud. Akwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelaaniwa mwenye kumwingilia mwanamke kwa tupu yake ya nyuma, tupu inayotoa haja kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya, mke wako waweza kustarehe naye aina yoyote, lakini ila tundu hiyo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni mafundisho pia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake, wa amekilani kitendo kama hicho. Basi tujitahidi kusambaza ujumbe hunu, na ikiwa ulikuwa hujui kabla ya hapa, basi tubu kwa Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mola wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Lakini baada ushajua kitendo kama hicho kuwa ni haramu, haifai katika dini, basi na kuomba na kunasihi usifanye kitendo kama hicho, kwa ajili utapata hasara, utalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha yako na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatakuangalia na utakuwa ni watu wa motoni wa wenye kupata adhabu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mafundisho ya kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.